Ninawashukuru sana sana nyinyi ambao ni wawakilishi wa Wanauyole kwa jambo hili kubwa sana la heshima sana. Kwa kweli nimehemewa.
Jina naitwa Justin Kalili Waya Mwansepele. Hapa mbele yako sipo kama mimi, niko hapa mbele kwa niaba ya wanauyole wote, wanajimbo jipya wote. Leo asubuhi tumewahi karibia saa 11 tulikuwa tumeshatia timu katika ofisi za CCM wilaya ya Mbeya mjini, na ilipofika saa 2 na madakika tumekuchukulia fomu. Fomu hizi zipo tatu ambazo zote utatakiwa kuzijaza kama unavyoona, kuna ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu. Lakini pia hizi fomu utazijaza na mara baada ya kuzijaza inatakiwa uzirudishe kabla ya tarehe 2 kwa mujibu wa maelezo ya katibu, na muda isifike saa 10. Kwa hiyo utaangalia siku yoyote kabla ya tarehe 2 basi utaenda kuirudisha. Lakini ombi letu sisi kama wana Uyole tunakuomba sana na tutakusimamia mpaka muda unajaza. Tunataka tuhakikishe kwamba unajaza jimbo jipya la Uyole. Nisiwe na maneno mengi sana, lakini nitumie nafasi hii kwa niaba ya wana Uyole wote kukukabidhi fomu hizi. Chukua fomu ya kwanza, chukua fomu ya pili, chukua na fomu ya tatu.
Nashukuru sana. Asante sana. Asante. Asante sana. Shukrani. Asante sana. Asante sana. Sawa, kwanza ni washukuru wana Uyole wenzangu kwa upendo huu mkubwa ambao mmeuonesha. Najua siku zote kwamba watu napendana, lakini sasa sikuwa najua kama hili jambo tayari mambo yamekuwa mazuri namna hii. Kwa hiyo ninawashukuru sana, asanteni sana sana kwa heshima hii kubwa. Na kwa kweli ni vile tu mwakilishi umesema inabidi nijaze mkiona, basi tutajaza tu sasa hivi hapo na tutajitahidi tufanye haraka. Tutajitahidi tufanye haraka kwa sababu unaona bado tuna dakika kadhaa, ili nijaze haraka nikarudishe. Maana sasa kama unasema mmewahi kuchukua tangu saa 11, sasa nikianza kusema narudisha kesho kidogo itakuwa mtihani. Kwa hiyo tutazirudisha leo. Ngoja nijaze hapa haraka alafu tukimbie huko ofisi za CCM wilaya. Lakini ninawashukuru sana sana nyinyi ambao ni wawakilishi wa Wanauyole kwa jambo hili kubwa sana la heshima sana. Kwa kweli nimehemewa. Mjue tu kwamba ninashukuru. Ningekuwa na maneno mengine ya kusema ningeyasema haya. Asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Haya, asante. Basi ngoja tufanye sasa kujaza, kwa sababu naenda kujaza. Wewe shika hii bahasha. Tukishajaza tunarudisha huko, si ndio? Haya. Umeelewana? Si tumeona Uyole jamani. Umeiona? Haya, asante.